Kuapia kama anafaa. Sio mtu ambaye tunatakiwa tumuombee kura kwa kupiga magoti, ni mtu ambaye wa kukumbushana. Ikifika tarehe 29 ya Oktoba tukachukue tukaweke. Na mimi namuona kabisa Fahad, yani kuna jambo baada ya udiwani naliona hivi hivi. Ina maana nyinyi hamlioni? Nyinyi hamlioni? Mchagueni tarehe 29 Oktoba akawe diwani wa kata hii, ili tuje kucheza ngoma nzuri lile jambo ambalo baada ya udiwani likitokea. Nyota njema huonekana asubuhi. Fahad ni mtu mwema, sisi tunamshuhudia katika matendo yake. Ni mara chache sana kupata diwani wa ubora wake. Bidhaa kama hizi hazipatikani kila mahali. Bidhaa kama hizi hazipatikani dunia nzima. Bidhaa kama hizi zinapatikana Ngamiani ya Kaskazini. Mpeni kura zenu zingine. Fahad ana wivu wa maendeleo kwa watu wake. Fahad anawapenda watu wake. Fahad anauchukia umaskini. Muungeni mkono akapigane juu ya maendeleo ya kina mama na vijana wa kata ya Ngamiani.
Ndugu zangu, mambo mengi yameongelewa. Ameongelewa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa nini mumpe kura? Ameongelewa mbunge wetu Makubeli, kwa nini apewe kura? Na mimi mwenyewe pia, ndugu yenu, mdogo wenu, kaka yenu, nimeongelewa mingi ili kwa nini mnipe kura. 2020 nilisimama jukwaa hili hili 20, nikawaomba kura munipitishe ili tukasimamishe maendeleo ya kata yetu. Leo maendeleo mnayaona. Tuliahidi hapa mikopo 4% ya kina mama, 4% ya vijana, 2% ya walemavu ndani ya Ngamiani Kaskazini 2020 mpaka 25 tumetoa jumla ya milioni 194 na laki 5. Hapo vipi? Naombeni ridhaa zenu tena mwaka 25 mpaka 30, twende tukasimamie vikundi vya kina mama, vijana na walemavu. Mwanijua sibahatishi, na nikisema na maanisha. 2020 niliwaomba tena kura hapa, nipeni ridhaa twende tukaweke barabara zetu lami. Tuliweza kuweka lami mtaa Karafuu na Lumumba. Uongo kweli? Nimerudi tena mtoto wenu, naomba ridhaa ya mwaka 2025 mpaka 30 tukamalizie mitaa yetu iliyobaki, mitaa mitatu, barabara ya 5, barabara ya pili na barabara ya 3. Tunaweza na tunalifanya na hatushindwi. Hichi ndio Chama cha Mapinduzi. Nilisimama hapa hapa mwaka 2020 nikawaomba nipeni ridhaa tukaondoshe mafuriko mtaa huu. Leo mafuriko hamna. Lakini niwaambie kitu kimoja, nirudisheni mwaka 2025 mpaka 30. Hatuendi sasa kusafisha mifereji, tunaenda kupanua mifereji na kusimamia mimi pamoja na mbunge wangu Amar Makubeli kwa kuongeza mifereji kuanzia barabara 5 mpaka barabara ya kwanza, na hilo tunaliweza. Nilisimama mwaka 2020 nikawaomba ridhaa, mitaa yetu haina taa. Leo mwenye macho ataona, mwenye masikio atasikia. Naombeni mnirudishe tena 25 30 tukamalizie mitaa yetu, tuweke taa za kutosha za sola ndani ya kata yetu. Hapo vipi? Ndugu zangu wana Ngamiani Kaskazini, sina mingi ya kuwaeleza, mwanifahamu, mwanijua, siwezi kusema mengi. Nimefanya kwa vitendo, sijazungumza kwa mdomo, vitendo mmeviona, kwa hiyo haina haja kujieleza sana. Lakini niwaombe tarehe 29, tarehe 29 mwezi wa 10 tukampe Daktari Samia Suluhu Hassan kura nyingi za kishindo ndani ya Ngamiani Kaskazini. Na wale ambao wapo Ngamiani Kaskazini kwenye kata zao nyingine, asubuhi mapema mtoke mkampe Daktari Samia Suluhu Hassan kura za kutosha. Sambamba na hilo, mkaniipe kiunganishi changu ambaye ni Amar Kasim Makubeli. Bila huyo siwezi kufanya kazi. Bila huyu siwezi nikampa matatizo ambayo hayawezekani kufanyika ndani ya halmashauri ya jiji la Tanga yakapelekwa bungeni bila Amar Kasim Makubeli. Naomba muniletee Amar Kasim Makubeli.
Usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu MP Online TV.